Katika mkutano huu mkuu wa Halmashauri Kuu ya Wilaya Micheweni kwa kipindi hiki cha Julai Disemba 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ilani yetu ya CCM ibara namba 202 kifungu A ambacho kinaelezea kusimamia uwajibikaji wa serikali za mitaa katika kuwahudumia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya imefanya vikao 7 vya kutoa mwongozo juu ya utendaji wa kazi katika kuwahudumia wananchi pamoja na kutoa maelekezo ya ukusanyaji wa mapato na matumizi kwa watendaji ili kudhibiti mianya ya upotevu wa mapato na matumizi mabaya ya fedha za serikali. Jumla ya miradi 17 ya maendeleo ilikaguliwa kwa lengo la kuangalia ubora, kutatua changamoto, kujua hatua iliyofikiwa na kutoa maelekezo na miongozo katika utekelezaji wa miradi hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, miradi yenyewe ni eneo la uwekezaji Maziwa Ng'ombe, ujenzi wa bandari ya Shunga mjini, ujenzi wa hospitali ya Micheweni, ujenzi wa matangi ya maji Kipange na Sizini, majengo ya wajasiriamali Tumbe, ujenzi wa stendi ya KONDE, ujenzi wa vituo vya daladala, ujenzi wa kituo cha afya Mnarani na ujenzi wa skuli ya Makangale. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hiyo hiyo ya 202 C kuongeza wigo na ubunifu katika ukusanyaji wa mapato pamoja na kutenga asilimia 25 ya mapato yao kutekeleza miradi ya maendeleo kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi hichi Julai Disemba 2022, Halmashauri ya Wilaya Micheweni ilikadiria kukusanya jumla ya shilingi milioni 208,090,000. Hadi kufikia Disemba 2022 imefanikiwa kukusanya shilingi milioni 110,694,953 sawa na asilimia 54 ya makadirio. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hiyo hiyo ya 202 kifungu D kusimamia usafi wa miji na maeneo yake Unguja na Pemba ili kuifanya Zanzibar kuwa ni kitovu cha utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuimarisha usafi wa mazingira, wilaya kwa kushirikiana na halmashauri imefanikiwa kukusanya wastani wa tani 770 za taka ngumu sambamba na kusafisha misingi ya maji ya mvua yenye urefu wa mita 460 katika barabara ya KONDE mita 300, Sizini mita 100 na Wingwi Makofu mita 60. Aidha, halmashauri inaendelea na mkakati wa kudumisha usafi wa mazingira kwa kufanya usafi pamoja na usafi wa pamoja kwa kila siku ya Jumamosi ya mwisho wa mwezi kwa kushirikiana na wananchi, wafanyakazi na viongozi wa wilaya Micheweni. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hiyo hiyo ya 202 kifungu F kusimamia masuala ya ulinzi na usalama ili kuleta ustawi wa maisha ya wananchi na mali zao kwa kupunguza wizi wa mazao na mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kusimamia agizo hili, wilaya inaendelea kusimamia na kuimarisha ulinzi na usalama. Jumla ya vikao 6 vya kawaida na 2 vya dharura vimefanyika ambavyo vilijadili mambo mbalimbali ya ustawi wa jamii ikiwemo udhibiti wa wizi wa mazao na mifugo, matukio ya kihalifu, kudhibiti vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, dawa za kulevya, utoro wa wanafunzi mashuleni, usaili wa vijana watakaojiunga na JKU, utoaji wa chanjo pamoja na zoezi la sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Aidha, kamati ya usalama ya wilaya inaendelea kufanya doria za mara kwa mara katika maeneo yanayoshukiwa kuwa na viashiria vya uvunjifu wa amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya kwa kushirikiana na jeshi la polisi unaendelea kuwasaka wanaojihusisha na wizi wa mazao na mifugo. Jumla ya makosa 22 ya wizi wa mazao na mifugo yameripotiwa ambapo kesi 8 zipo kwenye hatua ya upelelezi, 2 zimefungwa, 8 mahakamani na 3 zimepatiwa hatia. Hata hivyo, wilaya imeendelea kuweka mikakati katika maeneo ya Makangale Vumawimbi kwa lengo la kudhibiti vitendo viovu. Kwa upande wa matukio ya udhalilishaji, wilaya inaendelea kutekeleza na kusimamia mpango wa taifa wa kupambana na udhalilishaji wa wanawake na watoto, ambapo imetoa elimu kwa jamii katika maeneo Na yaliyoripotiwa matukio mengi ya udhalilishaji ikiwemo Kinowe na Chimba. Kwa kipindi hiki jumla ya matukio 24 ya udhalilishaji yakiwemo ulawiti, shambulio la aibu, kutorosha na kubaka yameripotiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hiyo hiyo ya 202, kubuni miradi bora ya maendeleo kwa wananchi yenye kuendana na thamani halisi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kubuni miradi bora ya maendeleo, halmashauri inaendelea na utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa stendi ya kisasa ya Kinowe KONDE inayojumuisha majengo ya biashara yakiwemo milango 10 ya maduka, ATM 3, mgahawa pamoja na chumba cha ofisi, ambapo hadi kufikia mwezi Disemba 2022 kazi zilizofanyika ni pamoja na ujenzi wa uzio, ujenzi wa majengo ya biashara hadi kufikia sehemu ya uwezekaji, ushindikaji wa kifusi kwenye eneo la stendi, kufanya fitting ya umeme, maji pamoja na kuweka nguzo katika majengo ya biashara na kwenye uzio, na kwa sasa inayoendelea ni plasta. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha katika kipindi hiki jumla ya shilingi milioni 19,978,375 zimetumika kwa ajili ya kumlipa mkandarasi wa ujenzi wa vituo 5 vya kusubiria daladala katika maeneo ya Wingwi Makofu, Kilindini, Tumbe na Kizota, na kazi ya ujenzi wa vituo vyote hivyo imekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hiyo hiyo ya 202 kifungu H, kuwawezesha kiuchumi makundi ya wajasiriamali, vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, 10% ya mapato itumike kwa makundi hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kupanua wigo wa uwezeshaji wa wananchi kiuchumi, hususan makundi maalum ya wajasiriamali wakiwemo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, halmashauri imefanikiwa kuwasilisha jumla ya shilingi milioni 7,478,813 za makusanyo ya ndani katika mfuko wa uwezeshaji ulioko chini ya Afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji kwa ajili ya kuwawezesha wajasiriamali kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia wilaya kwa kushirikiana na halmashauri imewawekea mazingira bora ya kuwawezesha wajasiriamali kufanya shughuli zao bila ya kubughudhiwa kwa kujengewa majengo ya kufanyia biashara ambapo majengo hayo yamekamilika. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara 184 kifungu H, kuimarisha hospitali ya Micheweni na vitongoji kufikia hospitali za wilaya sambamba na kuimarisha huduma katika hospitali ya Makunduchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha ahadi hii imeshatekelezwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika ziara yake aliyoifanya mwezi wa Agosti 2021 kwa kuipandisha daraja na sasa imekuwa hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya imekamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya Micheweni na kuwekewa vifaa vya kisasa na imeshazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na sasa imeshakuwa na hadhi ya hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 186 kifungu A, kuendeleza juhudi za upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika shehia zote za Unguja na Pemba ikiwemo visiwa vidogo vidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ujumla uzalishaji wa maji ni wastani wa lita 7,375,200 sawa na asilimia 58, wakati mahitaji ni wastani wa lita 12,740,010 kwa siku. Hali hii inapelekea upungufu wa lita 4,477,452 sawa na asilimia 42 kwa siku. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya inaendelea na ujenzi wa matangi makubwa ya kuhifadhia maji yenye ujazo wa lita milioni 1 katika maeneo ya Kipange na Kilindini kwa lengo la kuondoa Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 161 kifungu A, kuhakikisha kuwa wajasiriamali wanaungana pamoja kuunda vyama vya ushirika katika kutafuta na kuhudumia masoko ya bidhaa zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya kwa kushirikiana na idara ya ushirika imetekeleza majukumu mbalimbali ikiwemo kufanya ukaguzi wa kawaida wa vikundi 34 vya ushirika ili kuweza kujiridhisha mwenendo wa utendaji wa vikundi hivyo vikiwa na wanachama 373 ambapo wanawake ni 186, wanaume 187. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara hiyo hiyo ya 161 kifungu B, kusimamia usajili wa vyama vya ushirika. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia wilaya imekamilisha jengo la wajasiriamali lililopo Tumbe kwa ajili ya kuwaweka pamoja na kufanya biashara zao katika mazingira yaliyo bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia katika kipindi cha Julai Disemba 2022 jumla ya vikundi vya ushirika 168 vimesajiliwa vikiwa vinajishughulisha na shughuli za uvuvi, kilimo cha mwani, mboga mboga. Pia hadi sasa jumla ya vikundi 65 vimeshapatiwa mkopo wa fedha za Uviko 19 ambapo pesa zote ni sawa na shilingi milioni 830,372,020 kwa wanufaika 3,386. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa uchumi wa bluu kupitia pesa za Uviko 19 wilaya imebahatika kupatiwa boti 42 zikiwemo boti 12 za uvuvi, boti 30 za mwani, lakini vile vile tumebahatika kupatiwa mashamba ya kaa 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia pesa za ZAFICO wilaya imebahatika kupatiwa mashine 50 ambapo Shumba mjini wamepatiwa mashine 16, Tumbe mashine 32, Makangale mashine 2. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara ya 165 kifungu H kuzijenga barabara kwa kiwango cha lami Unguja na Pemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia Mamlaka ya Uwekezaji na Ukuzaji Uchumi SIDA imeanza kutengeneza barabara kwa hatua ya uwekaji wa vifusi katika maeneo huru ya uwekezaji kwa lengo la kuweka mazingira wezeshi kwa wawekezaji watakapokuja kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika ibara yetu ya 181 Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kutoa elimu bure katika ngazi ya maandalizi, msingi na sekondari na imeimarisha mafunzo ya amali na elimu ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya inaendelea kuwasimamia walimu kutekeleza majukumu yao pamoja na kutoa elimu bora kwa wanafunzi katika kuhakikisha elimu inaimarika katika wilaya. Ofisi imesimamia zoezi la kuwarejesha watoto watoro mashuleni ambao walikuwa wametoroka. Jumla ya wanafunzi 1118 wamesharudi katika vituo 22. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya katika kuhamasisha uandikishaji wa wanafunzi wapya imeweza kuandikisha jumla ya wanafunzi 3295 wa msingi na 1093 wa maandalizi, na kwa upande wa vituo vya Tuju wilaya imeandikisha wanafunzi 3325. Aidha, wilaya imeweza kusimamia zoezi la mitihani ya taifa ya Standard 4, Standard 7, kidato cha pili na kidato cha 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, wilaya imesimamia idadi ya ujenzi wa madarasa 103 na matundu ya vyoo 145 na vyote vimekamilika. Dkt. Mwinyi oye! CCM oye!